Matokeo haya vipi? Twende fresh. Naam, baada ya dakika 90 za mpambano kati ya Young Africans na Zanaco kutoka kule Zambia, Yanga wanaangukia pua, wamepigwa bao 2-1 katika siku ya wananchi. Ninaye mshabiki wa Yanga kindakindaki hapa, amekuja amejipamba kweli kweli. Vipi, samaki kawa mzito huyo?
Hapana, samaki kwangu mimi ni mwepesi tu. Yani sisi kwanza kwa majina naitwa Yobi Semka, natokea Morogoro, Ifakara, Kilombero hadi Mngeta, tawi jipya hilo. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona fresh kwa sababu nini? Hii ni mechi ya kirafiki, alafu matokeo kwetu sisi hayatuumizi sana kwa sababu kocha akabadilisha wachezaji wengi sana. Anafanya trial, anatafuta kikosi kizuri. Kwa hiyo sisi kwetu matokeo hajatuumiza, sisi tuna furaha. Huu ni mwaka wetu wa mavuno.
Umeonaje kikosi?
Kikosi sisi ni yani kikosi kwetu sisi ni imara, kikosi kizuri. Sisi sasa hivi hatuna tena maumivu. Maumivu Yanga sisi basi ni mwaka wa mavuno kwetu sisi.
Mlitamba sana kwamba mnaenda kuanza msimu vipi, lakini mmeangukia pua vipi?
Sisi msimu tunaenda kuanza vizuri, hatujaangukia pua kwa sababu ligi bado haijaanza. Na sisi kwetu mambo ni fresh. Yanga njaa basi ni mwaka wa mavuno.
Shukrani sana. Naam. Biki mwingine wa Yanga hapa, unaitwa nani?
Naitwa Noel au AK Kamusoko.
Kamusoko, mmefungwa mabao 2-1 hapa na Zanaco. Labda kikosi chenu wapi unadhani kimepotea au kocha kapotea wapi?
Kikosi hakijapotea, ndo kipimo cha michezo ambayo inakuja. Yaani nimeshukuru sana leo, tungeshinda leo tungekuwa na kiburi kwamba timu nzuri, lakini kwamba tumefungwa, kocha anajua ni wapi mapungufu yalivyo, tunajirekebisha.
Mlitamba sana lakini.
Ndio hivyo, ndo mpira, ndo michezo, ndo maneno ya mpira.
Naam, shukrani sana na kila la heri huko uendako. All the best man. Naam, naungana na mashabiki wengine wa mpira wa kandanda, washabiki wa Yanga wameondoka uwanjani kichwa chini baada ya kukubali kipigo cha mabao 2-1 dhidi ya Zanaco. Eche Mangenya, tueleze umeonaje mchezo, labda wapi mnadhani parekebishwe ili timu iwe bora zaidi?
Kwangu mimi niseme kwanza kitu kimoja tu, pressure iliyopatikana ya timu iliyopatikana ilikuwa Zanaco alikuwa timu muafaka kabisa kucheza katika hii siku ya leo ya wananchi kwa ajili ya Yanga mpya hii, Yanga hii mpya kwa ajili ya msimu ujao wa ligi pamoja na mechi za kimataifa. Pressure yao ilikuwa kubwa. Tumekubali kwamba sabu baada ya kutoka wengine wa Yanga kuingia wengine, wao sabu yao ndio ilileta pressure rise mpaka kupatikana kwa ile goli la pili. Mapengo yamekubalika. Kwangu mimi nilichoiona kama game ilikuwa iko fair, ilikuwa ni kipimo kizuri. Ushauri wangu mimi kitu hichi kimoja, kusiwe na mambo ya haraka haraka. Kama viongozi wa Yanga na management yote nzima ya Yanga itakuwa iko makini, wanahitaji kidogo, kama wakisqueeze muda, wakiubana muda, ipatikane tena trial mechi moja nyingine ya mwisho.
Tarehe 10 wanakwenda kucheza na mabingwa wa Nigeria katika hatua ya mtoano, washindi wa pili wa ligi ya Nigeria katika hatua ya awali, na zimebakia siku 11. Unadhani kwamba nini kifanyike sasa katika hizi siku 11?
Nachoweza kusema tu viongozi wakae wafikiri kama hiki, kukaa na benchi la ufundi kujua kama kuna uwezekano mkubwa ipatikane hata trial mechi yoyote, hata kama iwe ya kawaida, kwa ajili ya kuzidi kocha azidi kuiona timu na mapungufu yake. Ukiangalia timu ilicheza vizuri tu kipindi cha kwanza, sabu zile kwa sababu bado wachezaji wapya hawajazoeana, lakini bado nisisitize kwamba haiwezi kupatikana mabadiliko haraka haraka. Lazima kuwe na mabadiliko kwa utaratibu unaofaa, ambao nadhani kwamba mimi ipatikane hata trial mechi yoyote kabla ya kucheza na mabingwa wa shirikisho wa Nigeria.
Asante sana H Mangenya, mwandishi wa habari mkongwe huyu, akitueleza mambo mbalimbali aliyoyaona katika mtanange huu Yanga dhidi ya Zanaco. Yanga wamekubali kichapo cha mabao 2-1 katika mchezo ambao ulikuwa unasindikiza siku ya wananchi, ambapo Yanga Afrika wakiwa nyumbani wametambulisha wachezaji wao wote, kasoro mchezaji mmoja ambaye yuko kwenye timu ya taifa ya Uganda. Lakini Zanaco nao wamekuja wametulia, walifungwa goli dakika 30 kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wameingia vizuri, wamepata bao dakika ya 60 na dakika ya 75 ikatosha kumaliza kukata mzizi wa fitna, na Yanga na mashabiki wake wanaondoka hapa wakiwa vichwa chini. Ametoka Simba ameingia Yanga leo hii na kakaribishwa na kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Zanaco ambao wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu pale nchini Zambia. Tunaendelea kuongea na watu mbalimbali ambao wako hapa, mashabiki wa Yanga kindakindaki. Wengine wanasema kwamba matokeo haya kwao ni furaha, wengine wanasema Ndio nafasi kwa kocha kukaa na wachezaji wake na kuweza kurekebisha pale ambapo wamekosea. Na ungana na mwanadada mwingine hapa, tueleze unaitwa nani?
Naitwa Janeti Mlambo.
Janet, mambo hayakwenda vile ambavyo mlitarajia. Labda unadhani nini kifanyike sasa ili Yanga waweze kupata matokeo kwenye mechi zinazokuja?
Naona tu yaani kikosi kipo vizuri, ila kuna tatizo kwenye eneo la beki. Kwa hiyo kama ni kocha au kama ni mabeki wenyewe inabidi wajitathmini, maana makosa mengi ukiangalia magoli mengi yametokea kwenye uzembe wa mabeki, sio kipa.
Mlitamba sana mtaani kwamba leo mnakuja kuibuka na ushindi.
Hata hivyo ilikuwa ni mechi tu ya kirafiki, na vile vile hatuko fitness, hatujafanya pre-season, hatujacheza na
Timu kubwa.
timu kubwa kwenye pre-season. Na sasa hicho kimetufanya tusiwe fitness.
Shukrani sana.
Ukimwangalia Mkoko kwa fitness.
Au kwa sababu kaondoka Tuisila.
Hapana, hapana.
Naungana na mshabiki mwingine wa Yanga hapa, ana tumbo kubwa hivi. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Mubaraka Alfani Ali almaarufu Makianga.
Makianga, mmefungwa licha ya mbwembwe zote hizi, vipi?
Kufungwa ni mojawapo mchezo kwa sababu hili ni bonanza. Ingekuwa ligi kuu ingeniumiza zaidi, lakini kutokana kwamba nimeandaa wenyewe bonanza kama hili wala liniumizi kichwa. Sababu mimi kikubwa zaidi kwamba nilikuwa naangalia wachezaji wangu, je, wana train vipi? Na wachezaji nimewaona kabisa kwamba wana hali ya morali na uwezo wanao ambao tuna uwezo wa kuchukua ligi kuu Vodacom Tanzania bara na kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa.
Vodacom imejitoa, labda nikusahihishe hapo. Lakini kingine ambacho mlitamba mtaani huko, hasa kwa mtaani, kwamba leo mnakwenda kuanza msimu lakini mmepoteza. Vipi? Si msimu hazianza kuingia?
Mimi nisemee tu mtani asije akaona kwamba matokeo yaliyopatikana leo kwamba ndio ajishikize kwamba ajue tayari matokeo kwamba yatakuwa hovyo binti Abani. Kwamba nimwambie kwamba mimi msimu huu nimeanza, unajua unapofungwa kidogo unatengeneza mazingira mazuri tofauti kwamba ukianza kwa kushinda hata mchezaji unakuwa mjui kutrain kwake yuko vipi. Kwa hiyo mimi nilipofungwa kwangu mimi naona ni jambo la kawaida kwa sababu kutokana najipanga zaidi kwamba kuna kosa la mchezaji anatakiwa kwamba kocha akakochi vizuri, aangalie wachezaji wake kwamba alikosea sehemu gani na sehemu gani ambayo inastahili kwa maendelezo. Kwa hiyo mimi kufungwa kwa leo ni ambayo kujionyesha uwezo kwamba mkubwa ambaye ligi kuu nitakapoanza mbele nitaangalia wachezaji wangu wako sehemu gani zaidi.
Shukrani sana na kila laheri. Kafute sasa hii mambo yameisha tayari. Nyumbani usije kupotea. Dada anaungana naye hapa, habari yako? Sogea kidogo hapa. Uweze wananchi wakuone. Wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi ndio. Kwa jina naitwa Dada White kutoka Kibaha. Nimekuja kufurahia mechi yangu wa
Siku ya wananchi.
mwananchi, siku ya mwananchi. Nimefurahi kuja kuona wachezaji wengi wageni na baadhi ambao tulikuwa tuko nao, lakini na mimi nashukuru kwamba kocha wetu yuko vizuri. Lakini washabiki tusio tunashabikia vitu ambavyo vingine havina, kwa sababu kusema kumlaumu kocha ametoa Makambo, sijui hii mechi ilikuwa ni kirafiki kutambulisha wachezaji wengine wapya. Sasa huwezi kusema kwamba hii game tumchezeshe mtu fulani mpaka dakika za mwisho, wakati bado kuna mechi za kimataifa tunataka kucheza. Kwa hiyo kutambulisha rasmi kwa wachezaji ni kama kuchukua zoezi, umeona, kupimana nguvu, timu gani ambayo ina uwezo, na kweli tumejaribu, tumefungwa.
Kule Kibaha uliwatambia sana mahasimu wenu ukasema mnakuja.
Mimi lazima niwatambie kwa sababu mimi ni mwananchi halisi, sio kubeza wala kubabaisha. Mimi ni mwananchi, na ndio maana nimetoka Kibaha kuja uwanjani kuja kuona mwananchi wenzangu kwamba tuko vipi. Na nadhani hata mwenyewe umekubali kwamba sisi ni wananchi tumejaza uwanja, maana ni kufunika, sio kujaza, tumefunika. Lakini nashukuru kocha yuko vizuri, Makambo amecheza vizuri, tusimlaumu, bado kuna mechi za kimataifa tunasubiri kucheza. Wachezaji ambao waliocheza ni mabeki wa kweli wa mabeki, kuna mabeki wamefanya mistake ikaingia goli lingine la pili, lakini tunashukuru.
Dada White, nakushukuru sana Dada White. Kila laheri na uende salama Kibaha. Naungana na mshabiki mwingine wa Yanga hapa, amevaa, amepiga ngoji moja ya mpaka chini buti huku, kijani na njano, lakini ana kitu kingine hapa matata sana, filimbi filimbi nini nyingi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Rashid Ramadhani, lakini kifupi niite Baba Jeba kwa sababu ndo jina ambalo
Baba Jeba, nguo sio nzito hizi.
hizi za kawaida kwa sababu nimeziandaa mwenyewe na nilizifanyia practice.
Leo umefungwa, utazivua ufiche mahala urudi nyumbani au ndio umekunywa maji ya bendera?
Mimi binafsi niseme unaweza ukanitafsiri kama alikunywa maji ya bendera na mimi nipo.
Katika kundi la watu hao.
Umeonaje game?
Game Yanga amecheza vizuri. Sema tu mimi nasikitishwa na utashi tu wa kocha, kama atakuwa anaendelea na mfumo huu wa kuamua kujaribu wachezaji katika mechi ambayo watu wanataka furaha na mechi ambayo watu wanakuja kwa kutaka matokeo. Bahati nzuri unatupangia first 11 iliyokaa vizuri, ina dalili za kutupa ushindi, alafu wewe tena unakuja unaiondoa yote, unaweka unabadilisha kwa kutaka kupima kiwango chako cha wachezaji wako. Mimi ninachosema wazo lake sio baya, lakini atambue kwamba sisi tunapoona dalili za kupata ushindi na tukiona pia tunapoteza tunaumia sana.
Asante sana Baba Jeba. Baba Jeba, kila la heri. Unakaa wapi wewe?
Mimi nakaa Mwananyamala Kisiwani.
Utaenda kwa mguu au utapanda gari?
Mimi nitapanda gari.
Asante sana. Asante sana Baba Jeba, kila la heri. Naungana na mshabiki mwingine wa Yanga hapa. Hebu tuambie kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Daudi Yanga.
Daudi Yanga. Nakufahamu sana Daudi Yanga na makeke yako. Leo mambo kidogo yamekuwa ndivyo sivyo, licha ya kwamba umepigilia uzi wa kizalendo hapa.
Kizalendo kwanza, najua mimi mzalendo sana wa nchi yangu. Naipenda sana Tanzania na ndio maana unaona navaa kizalendo kama hivi. Na tuseme kuhusiana na mechi ya leo, mimi matokeo nimepokea kwa mikono miwili kwa sababu hawa Zanaco ni timu kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama Daudi ninavyofahamu, kwa kuwa ni shabiki wa mpira, nafahamu kwamba mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Leo tumefungwa, lakini angalia timu ipi imetufunga, iliyotufunga Zanaco. Hawa Zanaco ni timu kubwa sana. Wakubwa, hata sisi ni wakubwa, lakini isipokuwa muunganiko wenzetu wana muunganiko mzuri. Sisi timu karibia wachezaji wengi ndio wamesajiliwa safari hii na hawajacheza mechi yote ya kirafiki, leo ndio mechi ya kwanza anacheza. Kwa hiyo tuseme kwamba
Umeliona pengo la Kisinda pale?
Pengo la Kisinda bado sijaliona kwa sababu Jesus Moloko amecheza vizuri sana, lakini tuseme tu kwamba kutokana na aina ya timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo, ndio maana ukaona kwamba asilimia kubwa tukawa tumezidiwa. Kwa hiyo ni makosa tu madogo madogo ambayo tulikuwa tumeyafanya. Tulitengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wakatengeneza nafasi wakazitumia. Sisi tumepata nafasi moja tukatumia hiyo hiyo. Lakini wenzetu wametengeneza nafasi tatu wametumia mbili. Mwenyezi Mungu kawasaidia wao upande wao, inshallah, na sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana Daudi Yanga, ni mmoja kati ya shabiki kindakindaki wa Yanga, hakosi uwanjani huyu.
Ilipo Yanga na mimi nipo.
Kokote alipo Yanga yupo huyu Daudi Yanga. Mtazamaji wa TBConline, mashabiki wa Yanga wamewasikia, lakini mwisho wa siku wamekubali kwamba wamefungwa, lakini walikuwa na kikosi bora ambacho wanaomba kwamba kocha aendelee kukitunza na kukipa nafasi zaidi. Mimi ni James Range, nyuma ya kamera ninao watu wawili, Elias Kavira pamoja na Ezekiel Simbeye. Basi nikutakie utazamaji mwema wa content zingine au wa matilio mengine au wa madini mengine yanayowekwa ndani ya TBConline.